Na serikali ya kaunti ya Kericho imetoa barua za kandarasi kwa wanagenzi 210 ambao wanajumuisha 104 walio na stashahada au diploma na 106 walio na shahada za digrii. Afisa mkuu wa utumishi wa umma kaunti hiyo Betsy Chebet amesema kwamba mpango huo wa wanagenzi utakuwepo kwa muda wa miezi 12 huku wanagenzi watakaokamilisha mafunzo yao ya uwanagenzi wakikabidhiwa vyeti. Gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai amesema mpango huo utawawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kazini na kuweka masomo yao ya nadharia kwa uhalisia.
Okay, dawa kimu. This is Kapsoit.
The Department of Public Service Management, which is the implementer of the internship program, initiated the progress of recruitment by declaring 210 internship vacancies.
I'm so thankful, especially being a beneficiary of the internship program, that I'll get to experience much, grow in my career, being up and around the county.
As a county government, let's create a platform where we can link the youth to the industrial market and we are able to build on their skills so that after their 1-year internship, if they can go out there for an interview anywhere, at least they can prove that they have knowledge in the market and they have an added advantage. And that explains the reason why we have taken the bold step as Kericho County government to equip our youth with the requisite market skills and market-driven requirements so that they can compete above the rest.
Na serikali